Ndio.
Kama pasta wako halipi fungu la kumi, utakuwa unaona watu wa Mungu kwa sababu ya utiivu wao kwa Mungu, because you are not giving because of the pastor, you are giving because you are obeying God.
Mm. Yes. Yeah. Mm. Mm-hmm. Kwa hivyo, okay.
Wewe utakuwa unabarikiwa na pastor atakuwa anang'ang'ana mahali pale.
Ehe. Ndio.
But unapata makanisa mengi nabaki katika ile struggle kwa sababu wachungaji wao wengine hawatoi.
Mm.
Lakini pia na swali la pili, unajuaje pastor halipi fungu la kumi?
Mm. Mm.
Hiyo ni swali lingine.
No, okay. If my pastor does not pay tithe of tithe to the headquarters.
Na, ama labda yes.
Okay. Mm-hmm. Ama labda huyu ni labda ndio, labda.
Umejuaje halipi? Labda ako closer kiasi ya kwamba anajua. Na pia jaribu kumuongelesha pasta, muulize pasta, na wewe unalipanga fungu la kumi? Maana kuna kanisa moja ambayo sitahitaja jina, ilikuwa chini yangu wakati fulani.
Mm. Mm. Mm.
Kisha baadaye pasta wao alikuwa anachukua pesa analipa fungu kwamba anaenda kulipa fungu la kumi, lakini kumbe hakuwa analipa.
Mm. Mm.
Maana ukilipa lazima tukuandikie acknowledgement tujue kwamba tumepokea fungu la kumi kutoka kwa kanisa fulani.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Sasa viongozi walipojua kwamba kumbe pesa ambazo wamekuwa wakitoa hazipelekwi, wali withdraw na hata wengi wakatoka hiyo kanisa.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo ningependa hivi kanisa iwe na mikakati ya kwamba wakati kanisa lingine liko chini yako linalipa fungu la kumi, wapatie acknowledgement ambayo viongozi wanaweza wakaona wakasoma kuonyesha kwamba wamepokea fungu la kumi.
Mm. Mm. Yeah. Ndio.
That's how transparency is supposed to be done.
Yes, yes.
Wale wapokee, na pia nyinyi ambao mnapokea muweze kuonyesha kwamba zinatoka zinaenda ngapi.
Muhimu sana. Yeah.
There should be no argument ama debate on that.
Mm. Mm.
We just have to, because if you as a leader you're not tithing, people will also not be tithing to you.
Mm. Mm. And you know, kitu ambacho nashukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu haya na kinafanya ninyenyekee sana ni kwa sababu mafunzo mengine ambayo mchungaji unaleta, unajua wengine wetu hatujui.
Naam. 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 Naam.
Hata wengine ni wachungaji wako kanisani lakini hawajui.
Na wametuandikia, hata wanatuandikia message zingine ambazo hatuwezi soma hewani kwa sababu ni wachungaji, lakini wanatuambia vile inawasaidia.
Wanaandika ujumbe hapa, yes, ndio ya kwamba sikujua, kumbe ndio maana nimekuwa nikistruggle hivi kipesa.
Naam. Yes, exactly.
Now that I know, Mungu nisamehe, huu ni mwanzo mpya.
Amen. Because you see, if your curse is about money, man has to be involved to solve that.
Amen. Yes. Mm. Mm-hmm.
Hebu angalia kwa Biblia, wakati kulikuwa na shida yoyote, ilikuwa inabidi Mungu anatumia shida kama ile ile kutatua.
Kabisa. Ah. Mm.
Kwa mfano, wakati nyoka zinauma watu jangwani, Mungu aliambia Musa afanye nini?
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Atengeneze nyoka nyingine ya shaba ili awaokoe.
Yes, yes. Mm.
Wakati vifo vinatokea kule Misri, Mungu ilibidi afanye nini?
Mm.
Atumie kifo kingine cha nini? Cha mwana kondoo.
Yeah.
Kwa hivyo kwa kila kitu, kama ni laana ya mdomo, ya kinywa, inabidi utumie kinywa.
Mm. Mm. Kinywa na maneno.
Kama na maneno.
Ndio.
Kama ni laana ya pesa, deal with money, use money to deal with money.
Yes. Yes.
Whatever you use with. Kwa mfano, if you are a good prayer warrior, unaombanga kila siku.
Mm.
Na hii naambia watu jameni, kama wewe huomba sana siku zote, kuna vitu ambavyo utakosa kwa maisha yako.
Mm. Mm. Mm.
Number one, you never miss to dream good dreams.
Mm.
Siku zote utakuwa unaota ndoto nzuri.
Mm-hmm.
Jambo la pili, utakuwa unalala vizuri.
Mm. Mm.
Jambo la nne, utakuwa na amani.
Mm.
But you'll be a born again believer speaking in tongues minus money in the pocket.
Mm. Mm. Mm.
Poor.
Yes, poor. I'm telling you.
Umeokoka, unaongea kwa ndimi, hakuna pesa kwa mfuko.
Ndio. Ndio.
For you to be able to be delivered as well financially, money has been involved.
Mm.
That's why hata Yesu akihubiri, kuna wakati ambapo pesa, we, hebu imagine watu wanasema wachungaji wakati wa dispensation ya grace hatakani kutoa.
Mm. Mm.
Yesu mwenyewe alienda akakaa kwa kikapu cha sadaka. Wacha sisi tunakaa huko nyuma. Yesu alikaa pale kuangalia kile chenye kila mtu anatoa, anatoa, anaangalia.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Imagine if a pastor you do that today, utakuwa kwa magazeti.
Yes.
But Yesu, this is Jesus.
Ndio.
Remember who is Jesus?
Yeah.
God in the flesh.
Ndio.
God in the flesh alienda akakaa kwa kikapu kuangalia.
Mm.
Sasa wachungaji, wakati tunaambia watu kutoa, alafu unajifanya unafungua mstari wa Biblia ama unaendelea kuimba imba.
Mm.
Every person in our church, I'm talking this, wanajua na wanaweza kuconfirm.
Ndio.
I am a role model and I make sure I give better than them.
Yes.
I give even more than them.
Mm.
So wakati wa sadaka ukifika, sio wakati wa kujifanya unafungua fungua Biblia atunatafuta nini.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Be the front line, peleka pia an example, give.
Mm.
And givers will never lack. People who never give, they always struggle.
Yes. Mm. They always struggle. Na ndio wale utapata kwamba wanakuwa mkono birika sana.
Exactly.
Kila wakati sina kitu, sina kitu.
Sina kitu, sina kitu.
Na by the way ukizoea kusema sina kitu, hata kwa Mungu utaambia Mungu, we Mungu si unajua leo sina kitu.
No, whatever you confess is exactly what you receive.
What you receive.
So if you say sina kitu, the angel ambaye ako na wewe kila siku will make sure hauna kitu.
Mm. Kabisa.
Because as you confess, so you do what?
Mm.
You receive the same.
Mm. Ndio hiyo sasa.
So inabidi, because you see, grace means you are now involved in partnership with God out of love.
Yeah. Mm.
Not being pushed.
Kabisa.
In the Old Testament, ulikuwa unalazimishwa, unasukumwa.
Mm.
Why do you think God told the Israelites waombe vitu ili wasitoke Egypt mikono mitupu?
Mm. Mm-hmm.
Because Mungu alitaka Ilifika mahali watu watoe sadaka, na ndiposa wakatoa sadaka ambayo ilitumika kuyeyushwa ili watengeneze sanduku la agano.
Mm. Mm.
That is God forcing them from the other side.
Okay.
Na Mungu aliupenda ulimwengu akatoa.
Okay. Mm.
Sasa ukimpenda Mungu utatoa.
Mm.
Anybody in a relationship, mtu akikudanganya dadangu anakupenda na hatoangi, ni muongo.
Mm. Ndio. Mwongo. Hebu tumalize na huyu.
Naam.
Niko tempted here tusiache hii.
Naam.
Jeff kutoka Narok.
Naam.
Na je, serikali inafaa kutoa fungu la kumi kwa tax wanayopata?
Unajua sasa tukifika upande wa jinsi serikali inavyofanya kazi na jinsi kanisa linavyofanya kazi ni mambo tofauti.
Ndio. Ni tofauti. Ndio.
Kwa mfano pata taifa kama la Israeli.
Mm.
Israeli kila mtu ambaye anafanya ambaye ni mzaliwa, ambaye ni Mwisraeli, hata wale ambao wanaishi Kenya wanafanya kazi Kenya, 10% yao wanatuma Israel, back to Israel.
Mm. Mm.
Huo unamjua Mungu mjui, that's the law.
Mm. Mm-hmm.
Hata wale ambao wanaishi hapa.
Mm.
Sasa kuna temple hapa karibu hapa na KBC hapa kuna hekalu hapo la Wayahudi hapa.
Ah, okay.
Yes, liko hapo kama hujaijua. Na hata balozi, mtu yoyote ambaye anafanya kazi kwa embassy ya Israel, fungu lao la kumi anatuma katika nchi yao.
Ala. Yes. Mm. Okay.
Sasa kama taifa lina mbinu zao ambazo huwa linasaidia, unapata kuna wakati misaada ya bure, wanapeleka watu chakula ya bure, wanafanya nini.
Mm. Mm.
Sasa vitu kama hivyo hujui labda inahesabika mambo kama haya.
Mm. Mm-hmm. Okay.
But sasa tunapoongea mambo ya fungu la kumi hapa, tunaongea kuhusu tamaduni ama government ya kanisa.
Mm. Mm. Sawa.
Serikali ina njia yao kufanya mambo yao.
Tuko na dakika 2, eh?
Naam.
Sijui kama utaongezea point nyingine kwa haraka tu, 2 minutes.
Okay, point nyingine ambayo nimesema hivi.
Yeah. Mm.
How your tithe is spent should not bother you.
Yes. Mm.
Your issue is be concerned about you giving.
Mm.
Lateness in obedience is disobedience.
Mm-hmm.
Kuchelewa kutii ni kutotii.
Yeah. Ndio.
Zikiingia tu moja kwa moja, kama kwa mfano asubuhi Mungu ametuma kitu, Mungu amefanya kitu kwa simu yangu.
Mm.
Umeona what I did?
Mm-hmm.
Right away.
Mm.
Inaingia ikitoka right away. Ni kwa sababu when there's no flow, there can be no inlet.
Mm. Mm. Yes.
Lazima flow iwe ndiposa inlet itokezee.
Mm. Hapo sasa.
Hivyo basi ningependa kushauri watu kwamba tutakuwa tukirudi wakati tutakuwa tunaongea kuhusu vipengee kadhaa pale ambazo zitawasaidia watu wa Mungu, lakini watu wajue kwamba ukikataa kulipa fungu la kumi bado Mungu ana njia yake ya kutumia.
Mm. Mm-hmm. Ya kuchukua. Ndio.
Ana njia yake ya kutumia because kwa njia moja ama nyingine a situation will arise that God will have nothing to defend you upon.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Kwa hivyo fungu la kumi ni kama insurance.
Mm. Yes.
When you pay your insurance comprehensive, shida ikitokezea, the cover will cater for it.
Mm. Mm-hmm. Mm. Okay.
Yes.
Hapo sawa.
Amen.
Sawa sawa. Acha.
Inamaanisha kwamba kila mtu anastahili kulipa fungu la kumi.
Mm. Mm. Mm.
Uwe mchungaji, uwe askofu, uwe muumini, kila mtu anastahili kulipa fungu la kumi.
Ndio. Mm. Yes. Yes.
Na unapoenda kulipa fungu la kumi, funga macho nani anapokea.
Yes. Mm. Mm. Pana angalia angalia.
Tafadhali, wacha kutoa kama pana angalia angalia. Na wale watu ambao wanalalamika vile pesa inatumika, by the way, hawatoangi.
Yeah. Huwa by the way huwa hawatoi. Ni ukweli kabisa.
Hawatoa, wajanja. Wanajaribu hii pesa nani anatumia, imeendaje, imeandikwa wapi, they don't give. People who understand the gospel, the concept of giving and tithing, hata watakangi kujua zimetumika namna.
Yeah, yes, yes.
Wao wakishatoa, na Biblia inasema kwamba kwanza toa ukifurahia, ukichangamka na moyo ambaye ni a joyful heart.
Ni hivyo. Mm. Yes.
That's how, if you are sad, don't give.
Mm. Yeah, yeah.
Yes.